Katika kupanua wigo wa mafunzo, chuo kimepata eneo kule Lindi, eneo la Kikwetu karibu na airport ya Lindi, ni eka 125, ambako tunatarajia mafunzo ambayo yameanzia hapa. Tuna mafunzo ya wajenzi wa meli na wasanifu wa meli, tuna mafundi wa ujenzi wa miundombinu ya bandari na tuna wataalamu wa kuendesha bandari na mashirika ya meli. Mafunzo hayo yameanzia hapa kwa awamu ya kwanza, lakini tutakapopata fedha tuweze kujenga ile campus kule Lindi ili waweze kujitanua sasa na baadaye Tanzania iweze kuchukua soko la Afrika yote. Na kwa upande wa wataalamu wa reli nao pia mafunzo tumeanzia hapa. Kwenye upande wa management ya mashirika ya reli, kozi hiyo imeanza hapa ambayo iko kwenye ngazi ya diploma kwa maana ya operational staff, lakini tuna shahada ya kwanza, yani bachelor degree in road and railway transport management. Hawa nao watakuwa ni wabobezi wa kuendesha mashirika ya reli. Lakini sasa kwa upande wa uhandisi tuna wahandisi wanaosomea locomotives, kuna wanaosomea mabehewa, kuna wanaosomea miundombinu ya meli, reli, treni za umeme, halafu kuna wanaosomea mawasiliano ya treni, railway signaling. Hawa nao wameanza mafunzo hapa. Sasa tumepata eneo kule Dodoma ambalo liko mkabala na Msalato Airport, ni heka 1000. Kwa sasa hivi tunatafuta fedha ili kusudi tuweze kujenga miundombinu na hawa wanafunzi ambao wameanzia hapa tuwahamishie kule Dodoma ili wakabobee, ikiwa ni pamoja na kufundisha sasa pia madereva wa treni za umeme. Kwa sasa tuna kozi ambayo mwakani tutapata wahitimu. Tuna kozi inayoitwa Diploma in Pipework, Oil and Gas Engineering. Hawa ni wataalamu ambao watakapohitimu wataweza kufanya mitihani ya kimataifa. Sasa hivi chuo kiko kwenye kupata ithibati ya Bureau Veritas, hii ni ya nchini Ufaransa kwa viwango vya Marekani. Kwa watakapomaliza watafanya mitihani ambayo inaratibiwa na Baraza la Ufundi wa Taifa NACTE, kwa maana NTA level 6 ambao ni stashahada, lakini tunawaandaa sasa kufanya hiyo mitihani ili kusudi waweze kupata International Welding License. Baada ya hapo naamini tutakapowatupa kwenye soko kwenye hili bomba la Hoima kule Chongoleani, na bado kuna miundombinu mingi sana ya mabomba itakayojengwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa vijana watakuwa ni wataalamu wazuri sana. Hawa watakuwa sambamba na wale ambao wanafanya diploma in shipbuilding and repair. Hawa nao watakapomaliza lazima wafanye mitihani ya kimataifa. Sisi tuko hatua za mwisho kupata ithibati ambapo sasa watakuwa wanafanya mitihani hiyo International Welding Examinations. Wakishapata leseni zao zile, kwa kweli tunaamini watakuwa na ubora sana ambao utahitajika kwenye viwanda vyetu, lakini hasa kwenye sekta ya mafuta ambayo iko highly regulated na hata sekta ya meli iko highly regulated. Kwa kusoma tu, kwa mfano ukasoma VETA au ukasoma tu diploma za kawaida, huwezi kupata kazi huko kwa sababu lazima uwe na leseni.
Nakushukuru sana.